Kesho anasema jamani, nilishindwa kufika kazini kwa sababu nilikosa nauli au ni gari iliharibika. Umeona? Kumbe ilikuwa sio hivyo, ilikuwa ni mama ndio amemwambia asiende kazini, kutakuwa na hivyo. Hakukuwa na mtu wa kumsaidia, kumshauri na kumtafsiria ile ndoto yake. Umeona hiyo? Sasa wazungu tunapoomba Mungu wa Ibrahimu au Mungu wa Isaka tunakosea. Si tunatakiwa tumwombe Mungu kwa mfano wa Mwafrika ambaye yupo, au Mungu wa bibi yako au Mungu wa babu yako, Mungu wa shosho wako, guka wako. Huyo ndio Mungu ambaye anafaa tuombe ili akusaidie. Na huyo Mungu yupo. Huyo Mungu unaweza ukatoa sadaka. Sadaka utakayetoa ni sadaka ya wanyama au damu au sadaka ya nyama au sadaka ya blanketi au sadaka wakati mwingine ya mashuka au sadaka wakati mwingine ya nyumba. Unajenga kanyumba, unaambiwa nenda kajenge nyumba ya makuti pale nyumbani kwenu.